Ufunuo 15. Mbingu yafunguliwa tena. Nabii Yohana anaandika kama alivyoyaona matukio hayo ya ajabu. Mara kwa mara wasomaji wa kitabu hiki wanaweza kutazama shughuli zinazoendelea mbinguni. Ni wazi kuwa wakaaji wa mbinguni wanahusika na mpango wa ukombozi wa wanadamu. Pote katika maandiko matakatifu, mwanadamu anaelekezwa kutazama juu. Katika mlango wa 15 wa kitabu cha Ufunuo, tunaweza sasa kupumua hewa safi. Ni baada ya Yohana kuonyeshwa kazi ya kutisha ya yule joka, yule mnyama na yule nabii wa uongo, wakiwa na nia moja ya kuangamiza kabisa watu wa Mungu. Kwa karne nyingi, kupitia kwa kazi ya maajenti hawa wa shetani, wakitumia nguvu zao dhidi ya watu wa Mungu, wakati mwingine wameonekana kama watashinda. Hata hivyo, hatimaye Yohana anaonyeshwa watu wa Mungu hawatanaswa na mtego wa yule mnyama. Ni picha ya kupendeza kuona mpango uliokamilika wa ukombozi na wokovu. Hata kabla ya kumwagwa kwa yale mapigo saba, Mungu anawahakikishia watu wake ushindi wao hatimaye utaafikiwa. Ufunuo 15 fungu la kwanza mpaka la pili. Yohana alitazama mbinguni na akakubaliwa kuonyeshwa ishara nyingine. Ishara hii ilikuwa imeandaliwa kumfahamisha matukio ya siku zijazo. Kile alichokiona, alisema ni kubwa na ya ajabu. Malaika saba wenye mapigo saba walikuwa tayari kuanza kazi yao. Hii itakuwa ni kubwa zaidi wakati Mungu atakapofungua ghadhabu yake kuu iweze kuwapata wanadamu. Ni ya ajabu inahusika na kuharibiwa kabisa kwa waovu na yale matukio yatakayoandamana kuwapata, lakini cha kupendeza ni ushindi wa wenye haki. Danieli aliruhusiwa kuona kipindi hicho. Danieli 12 fungu la kwanza. Kilichomtia moyo ni kumuona Mikaeli akisimama kwa niaba ya watu wake na kuwaokoa. Malaika watakaomwaga ghadhabu ya Mungu wanafuata baada ya malaika wenye upendo na rehema wa mlango wa 14. Hii ndiyo mbinu anayotumia Mungu mkuu. Kwanza Mungu anatoa upendo na rehema zake. Kabla Mungu hajamwaga hasira, ushindi wa kanisa umeahidiwa. Jonsi hii ilitolewa ili kuwapa moyo watu wa Mungu watakaohusika na kazi ya Mungu duniani kipindi cha mwisho, muda mfupi kabla ya marejeo ya Kristo. Katika dakika ya giza kuu katika pambano lake na uovu, kanisa la Mungu limefunuliwa mapenzi ya Yehova siku zijazo. Watu wa Mungu wameruhusiwa kuona matukio ya siku zijazo kando na majaribu yanayowapata ya sasa. Vita hivi vitafika mwisho. Waliokombolewa watairithi nchi ya ahadi. Jonsi ya mambo yenye utukufu ni picha zinazotolewa kupitia kwa mkono wa Mungu, zapaswa kupokelewa kwa moyo wa furaha na kanisa la leo. Wakati pambano la vizazi vyote inaelekea kufungwa na mibaraka iliyoahidiwa karibuni sana itadhihirika kwetu katika ukamilifu. Washindi ni wale wote waliochagua kuwa waaminifu kwa Mungu kwa kukubali ujumbe wa onyo wa siku za mwisho. Ushindi ni wao kwa sababu wamekubali kwa imani ushindi wa Kalvari kuwa wao pia. Sasa tunaweza kusema tunaokolewa kwa imani. Sasa nataka usikilize sherehe za ushindi wakati waliokombolewa wataimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Utaimbwa namna gani? Wimbo huo una maneno 56. Ufunuo 15 fungu la 3 mpaka la 4. Wakati mwingine husemwa wimbo huu umegawanywa sehemu mbili. Hata hivyo unaungana katika jambo moja kuu. Ukombozi kupitia kwa nguvu za Mungu ni uzoefu wanaopitia wote watakaokombolewa. Ukombozi wa wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu ni mfano wa ukombozi kamili ulioletwa na Yesu Kristo, kondoo wa Mungu, pale Kalvari. Ufunuo 15 fungu la 3 mpaka 4.
Wakati mwingine husemwa wimbo huu umegawanywa sehemu mbili. Hata hivyo unaungana katika jambo moja kuu. Ukombozi kupitia kwa nguvu za Mungu ni uzoefu wanaopitia wote watakaokombolewa. Unaweza kusoma wimbo wa Musa katika kitabu cha Kutoka 15 fungu la kwanza mpaka 19, ikituonyesha kile ambacho Mungu atafanya kuwakomboa watu wake wakati uwezo wa mnyama utakapofufuliwa tena. Kwa kipindi kile ambacho waovu wataangamizwa na ushindi hatimaye kwa Waisraeli wa kiroho. Nabii Yohana aliona mkutano mkubwa wa watu waliovalia nguo nyeupe, walioshinda wamesimama juu ya hiyo bahari ya kioo wenye vinumbi vya Mungu. Na walikuwa wanaimba wimbo wa Musa mtumishi wa Mungu na wimbo wa Mwanakondoo. Yaliyomo katika wimbo huo yanaangazia ukuu na wema wa Mungu. Inaweka wazi ibada zote zinafaa kuelekezwa kwa Mungu. Wanaimba kwa sababu Mungu ni mshindi katika pambano kati ya Kristo na Shetani. Wanatoa shukrani zao kwa sababu ushindi wake umewawezesha kupata ushindi wa milele. Daudi alinena maneno kama hayo kwa Mungu alipokuwa katika maombi ya kurudisha shukrani kutokana na matoleo yaliyoletwa ya kujenga hekalu, na akasema,
E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 aya ya 11. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 aya ya 12.
Mkutano huu mkubwa utasherehekea utakatifu wa Mungu na haki yake katika kazi hii kubwa ya ukombozi. Ufunuo 15 fungu la 5 mpaka la 8. Yohana alitazama hata chumba cha ndani katika hekalo la mbinguni kinachoitwa patakatifu mno kikifunguliwa. Hii inatusaidia kuelewa kuwa hekalo la hema ya ushuhuda mbinguni ndipo panatoka rehema za Mungu na kupewa wanadamu wote walio katika mpango wa ukombozi, na pia hukumu ya Mungu kwa wale wote wanaopinga neema yake. Kufikia hatua hii, kufunguliwa kwa hekalo kule mbinguni ni mwanzo wa matukio yatakayoanzisha hatua ya kuangusha utawala wa Shetani na majeshi yake ya uovu. Hiki ndicho Mikaeli, Yesu Kristo, atasimama kama ilivyoandikwa. Danieli 12 fungu la kwanza. Kristo atakuwa amemaliza huduma zake kama kuhani mkuu, na hivyo atavua mavazi ya kikuhani na kuvaa mavazi ya kifalme, akijiandaa kuja duniani akiwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ufunuo 19 fungu la 16. Wakati hekalo la mbinguni litakapofunguliwa na Kristo asimame, muda wa rehema kwa wanadamu utakuwa umepita. Ndipo yaliyotabiriwa katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 15 yatatimia. Wakati mlango wa rehema utakapofungwa, hatima ya wenye haki na ya waovu itakuwa tayari imeamliwa. Kufungwa kwa mlango wa rehema kutafika baada ya maneno haya kusemwa na Bwana Yesu Kristo. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo 22 fungu la 11 na 12. Wakati hekalo la mbinguni lilipofunguliwa, nabii alishuhudia mambo matatu. Kwanza, mbele za Mungu wanatoka malaika saba, wana vitaza saba vinavyobeba ghadhabu ya Mungu. Waovu wamepita mstari wa kusamehewa na sasa wanastahili kile kitakachomwagwa.
Malaika saba walikuwa tayari kumwaga mapigo saba juu ya waovu. Jambo la pili, inaonekana kana kwamba mmoja wa wale viumbe wenye uhai wanne anafanya kwa niaba yao kuwapa vitasa vilivyojaa ghadhabu ya Mungu wale malaika saba. Jambo la tatu, mwisho wa barabara kuelekea kiti cha enzi itafungwa. Hapo zamani, mara moja kila mwaka katika siku ya upatanisho, kuhani mkuu wa Israeli aliingia patakatifu mno na damu ya mnyama aliyechinjwa. Alikuwa akinyunyiza damu yake katika huduma iliyoondoa kumbukumbu ya dhambi. Kwa sababu ya kisa cha pale msalabani, damu ya Kristo iliyomwagika ilikubalika kufanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika kipindi cha kumwagwa mapigo saba, njia zote kuelekea kwa Mungu zitafungwa. Waovu hawatakuwa na muda mwingine wa kutubu. Hekalu kujazwa moshi inatuangazia uwezo wa Mungu na utukufu wake akiwa tayari kumwaga hukumu zake dhidi ya waovu walio hai. Ni sasa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, tunaweza kutubu na majina yetu kuandikwa katika kitabu cha uzima. Mlango huo ukifungwa hautafunguliwa tena ili kuwapa nafasi nyingine waovu kutubu. Nasi twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu tutakapomwona mfalme wa utukufu akija.